Jiji la Kampala lina ukubwa wa kilomita 189 kilomita za mraba, lakini pia kutokana na sensa ambayo ilifanyika mwaka 2019 lilikuwa lina takribani watu 1,680,600. Huku ndiko alikozaliwa msanii ambaye kwa majina ambayo alipewa na wazazi anafahamika kama Walukagga Shafik, ambaye alizaliwa tarehe 10 Januari mwaka 1996, lakini wengi tunamfahamu kwa jina ambalo anatafutia ugali kama Fik Fameica, kwa majina mengine akiwa anafahamika kama Fresh Boy. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba this time around msanii Walukagga Shafik ambaye nimekuambia kama amezaliwa tarehe 10 Januari mwaka 1996, kwa mpaka this time around ana umri wa miaka 26, lakini moja kati ya rapa bora ambaye ana mafanikio kutokea nchini Uganda, huko akiwa amewahi kushirikiana na wasanii kama Rayvanny, Vanny Boy, Toy la Kichina ambaye alizaliwa tarehe 22 Agosti mwaka 1993, lakini pia amewahi kushirikiana na wasanii kama Sheebah Karungi ambaye amezaliwa tarehe 11 Novemba mwaka 1989 kutokea Uganda pia, lakini amewahi kushirikiana na wasanii kama Patoranking ambaye wengi tunamfahamu kama Patrick Nnaemeka Okolie ambaye alizaliwa tarehe 27 Mei mwaka 1990 kutokea nchini Nigeria. Ni wasanii ambao Fik Fameica amewahi kushirikiana nao, lakini si tu wao, bali ameweza kushirikiana na msanii Harmonize, Monenga, Jesh Tembo, Rajabu Abdulkahaar the way from Mtwara Tanzania mpaka Nazama Mitamboni. Wameweza kuachia ngoma ya video ya ngoma yao ambayo inafahamika kama Champion. Ni ngoma ambayo Fik Fameica amemshirikisha mtu mzima Harmonize. Imepandisha siku moja katika mtandao wa YouTube, watu zaidi ya 77,000 wameitazama. Huku kwenye trending tab ya ngoma hapa nchini Tanzania, ngoma hiyo ya Champion imekaa namba 14 na imepata likes zaidi ya 5,600 na comments zaidi ya 514 zimeweza kuidondokea pia. Sasa kuna story nyingi ambazo zinahusiana na mtu mzima Fik Fameica pamoja na mtu mzima Harmonize, Monenga, Jesh Tembo, Rajabu Abdulkahala ambazo nataka nikusogeze nazo, lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kunidropshia maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike na kusubscribe, utakuwa mmoja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishabonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na itakuwa kama tesha na familia yetu ya Media na zile entertainment zote kali ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media, kutokana kwamba sisi tumekuwa tukiona kwa zile entertainment zote kali ambazo zinafanya poa from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Sisi tumekuwa ni watu wa kuweza kukuletea yale entertainment yote makali ambayo umekuwa ukistahili kuweza kuyapata. By the way, kabla hujaweza kwenda mbali, shout kwa wanetu kutokea ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, nazungumzia 255, lakini wanetu kutokea Uganda pia anazungumzia 256, mmekuwa ni wana ambao mmekuwa mkishow love. Wanetu kutokea 254 nazungumzia Kenya, mmekuwa ni wana ambao mmekuwa mkishow love now and then kwenye comment section na the way ambavyo mmekuwa mkishare kazi zetu, mki pump up the volume, the way ambavyo tunakuwa tuna sound, mnasema mnatupenda na sisi tuna appreciate kile kitu ambacho mmekuwa mkikifanya, kwa sababu kinatufanya tujifeel more energetic and motivated tuendelee kukuletea kile kitu ambacho umekuwa ukistahili kukipata day and night. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu, as I told you before, kwamba ngoma ya Fik Fameica pamoja na Harmonize ni ngoma tayari ambayo imeshatoka na imetoka mapema siku ya jana, lakini inafanya vizuri kwenye digital platform. Nazungumzia Deezer, Audiomack, nazungumzia Boomplay, Spotify pamoja na Apple Music, na tayari details za ngoma hii katika mtandao wa YouTube tayari nimekusogeza nazo. Yale no wale is ni kwamba mtu mzima Fik Fameica ni moja kati ya watu ambao wametajwa kwenye lineup ya wasanii ambao watahusu katika Afro East Carnival ya mtu mzima Harmonize ambayo inaenda kuhappen maeneo ya Tabata Shule. Harmonize ameweza kuswitch kwa namna moja ama nyingine list ya wasanii ambao watahusu katika tamasha hilo, na lineup kubwa ni ya siku ya Jumamosi ambapo wasanii kadhaa wataweza kuhusu katika tamasha hilo la Afro East Carnival. Lakini pia mtu mzima Fik Fameica ni mmoja kati ya wasanii ambao wamewekwa kwenye listi ya wasanii ambao watahusu siku ya Jumamosi, na itakuwa ni siku ya tarehe 5 ya March 2022. Wasanii wengine ambao wataweza kuhusu katika stage ya Afro East Carnival ni pamoja na Harmonize mwenyewe, lakini Eddy Kenzo all the way from 256 Uganda, Ibra all the way from KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, wengi tukimfahamu kama Ibrahim Nampunga ambaye amezaliwa mwaka 1998, lakini Awilo Longomba pia all the way from Congo Kinshasa, Ataweza kuhusu, lakini Mario na Toto Bad atahusu pia. Dayna Nyange ni mmoja kati ya wasanii ambao watahusu katika tamasha hili. Otile Brown 254 ataweza kuiwakilisha vyema. Fik Fameica all the way from 256 Uganda atakuwepo. Ben Pol, Angela Mabantu, Kill Big Fizzo all the way from Burundi Bujumbura atakuwepo. Sarafina pia, Chidi Kusa, Gigimane, Lobeto mzee wa Amalula atakuwepo. Sholo Mwamba, AT mfalme wa Zanzibar, Mr Blue, Dayo, Malifa, Stamina, Dulla Makabila, Moni Central Zone, Lord Music, mzee wa Bwax, Ambalulu pamoja na Kayumba ni moja kati ya wasanii ambao watahusu katika tamasha hili la Afro East Carnival. So let us wait and see tuone kile ambacho kita happen, lakini msanii Fik Fameica pia ni moja kati ya wasanii ambao watahusu katika tamasha hili, na this time around ameachia ngoma na mtu mzima Harmonize, Amonenga, Jeshi Tembo, Rajabu Abdulkarim. Moja kati ya ngoma ambazo zinazidi kwenda viral this time around, moja kati ya ngoma ambazo zinapata reaction kubwa kutoka ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. So let us wait for the vibe, tuone the way ambavyo kitaweza kuhappen pale ambapo Harmonize ataweza kusimama jukwaa moja pamoja na mtu mzima Fik Fameica kuweza kufanya performance katika jukwaa la Afro East Carnival. Moja kati ya vitu vingine pia ambavyo vina trend, as we know kwamba mtu mzima Harmonize siku za hivi karibuni amejiita jina la Bakhresa, na tunajua kwamba msanii ambaye alimshika mkono toka mwaka 2015 na si mwingine mtu mzima Diamond Platnumz, King Jose Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Juma Isaac, na this time around na yeye baada ya alikuwa anajiita Dangote. Sasa msanii wake mwingine ambaye yuko chini ya record label yake ya WCB Wasafi si mwingine ni Raymond Mwakyusa, wengi wakimfahamu kama Rayvanny Vanny Boy, ambaye amezaliwa mwaka 1993, pia ameamua kujiita Bill Gates. Kwa hiyo mpaka this time around tuna Simba, tuna Tembo, tuna Chui, lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba tuna Dangote, tuna Bill Gates, lakini pia tuna Bakhresa. Kwa unaweza kuona the way ambavyo mambo yanazidi kutaradadi this time around, mambo yanazidi kuwa makubwa. Ngoja tuone ni kitu gani ambacho kitaweza kuhappen, lakini mtu mzima Diamond Platnumz aka Simba tayari ameshatangaza siku ya tarehe 4 kuachia EP au extended playlist ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Huenda ni sio huenda, hii ni confirmed officially kwamba ni extended playlist yake ya kwanza kabisa toka aanze mziki. Kwa hiyo huenda haya ni mapinduzi makubwa ya kimuziki, lakini Harmonize tayari ameshakuambia kwamba tarehe hiyo ni siku ambayo anaachia mega hit yake, lakini pia ni siku ambayo tamasha la Afro East Carnival linaanza. So let us wait and see tuone kile ambacho kita happen, lakini kikubwa ninachokitegemea, nategemea kwamba utakuwa na maoni yako, utaweza kunidropshia maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike, share na kusubscribe, utakuwa moja kati ya ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni tu na chini ya video bado ni mekundu, utayabonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa colorless. Na itakumbuka kwamba taisha jiunga na familia yetu ya Media na zote kali ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Media. I got no more words to say, but what I can say, I do say thank you na sign out. Boom shakalaka.